Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Shukran sana ndugu zangu wasimamizi wa Firdaus kunialika kwenye kongamano hili kwa mara ya pili la Tamea Awards 2026. Yangu siku zote huwa ni marefu, lakini pia tukitaka kuyafanya mafupi inawezekana kulingana na wakati. Ila nasaha yangu mimi leo ni kwa vijana wote au hata wazee pia, sababu anwani ya kalima fupi hii ni utumiaji wa social media. So tukisema vijana peke yake itakuwa hatujatenda haki, kwa sababu sote leo si vijana si wazee, tuna simu na sote tumo ndani ya social media. Anwani inasema natoka kuwa sio mtumiaji wa kawaida, lakini nimekuwa ni mtu mwenye message. Ndugu zangu, nitaanza na kuuliza swali. Ni wangapi kati yetu sisi tunapoamka usubuhi tuanza na kusoma Quran au kufungua mashaf? Na ni wangapi kati yetu tukianza kuamka tunaishikilia simu kwanza na kuangalia kipi kilichotokea? Vile vile swali lingine, tunapolala kitu gani huwa ndicho cha mwisho wewe kukishika? Je, ni kitabu Riyadhus Salihin au kitabu cha Adhkar au labda wasoma Suratul Mulk, au mwisho pia huwa ni vile vile simu zetu za mkononi na kuangalia kipi ambacho kitakupa tabasamu ya mwisho au chochote kinachofurahika moyo wako. Baada ya hapo ulale. Na alhamdulillah kwa yoyote ambaye hasahau kusema la ilaha illa Allah hapo anapolala. Ndugu zangu, swali hili ni kuuliza tu, hivi vyombo twavitumia vipi? Sisi twavitumia au hivi vyombo vatutumia? Hii sual kila mmoja wetu hii jawabu atakuwa yupo nayo. Kila mwenye simu, kila mwenye social media anaweza akajiuliza, je, social media inakutumia ama wewe unaitumia? Siwezi kusema wala sitaki kusema kuwa acheni social media, tokeni kwa TikTok, tokeni kwa Instagram au futeni, sababu maneno haya wako wengi wanaoyazungumza, lakini sote tunafahamu kwamba haya maneno ghair waqi, hayamo kwenye uhalisia. Lakini suali la kikweli, risala yako na meseji yako ni ipi kwenye ulimwengu huu wa namba? Hapo zamani watu walikuwa wakitaka kuathiri husema twataka na sisi tushiriki kwenye gazeti, wengine tushiriki kwenye mimbar, wengine tushiriki kwenye redio. Lakini alhamdulillah kwa ulimwengu wa leo kila mmoja ana mimbari yake mkononi mwake. Kila mmoja leo ana mimbari yake mkononi mwake ambao ni simu yako. Je, simu yako itakuwa ni sababu ya kuongoka watu na kuwatoa watu kwenye stress na kumpa mtu tabasamu, au simu yako itakuwa ni sababu ya kupandisha watu shahwa na kuwafanya wakazini na kuwafanya waangalie machafu? Na yote mawili hayo yana athari yake, na pengine huenda usiione athari hapa, lakini pale utakapofufuliwa kesho siku ya Kiyama usikilize Mwenyezi Mungu aliyotuambia. Kuna watu watabeba dhambi zao na madhambi ya wale waliowafuata. Kumbe yale uliokuwa ukiyapost kwenye social media yako, ndugu yangu, malipo utakaolipwa sio yako peke yake, ni kwa idadi ya wale waliokuwa ukiwafurahikia. Kila ukiangalia, alhamdulillah, viewers wameongezeka, likes zangu zimekuwa nyingi. Sasa ikiwa viewers zimefikia milioni 1, Basi ni hiyo dhambi moja uliyoifanya ifanye mara 1,000,000. Sijui jahannam ipi na chini kiasi gani utapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala bila wewe kujua, kumbe ni yale yaliyokuwa yakitekelezwa na mikono yako mwenyewe. Lakini pia tusisahau kwamba inawezekana kuwa yale uliyokuwa ukipost ikakupandisha daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hukulitarajia. Labda uliposti kitu, maneno hayazidi dakika moja au nusu dakika, kumbe umemtoa mtu kwenye dhiki, umemfurahisha aliyekuwa na hasira au aliyokuwa na huzuni, au umemtoa mtu kwenye tabu, umemfundisha mtu neno la Mungu au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine wewe umesahau, lakini kwenye hesabu ya Mungu hakuna kinachosahulika. Ukaambiwa haya peponi, sababu ya hii ulichoeka kwenye TikTok yako kimesababisha watu 1,000,000 kuathirika. Kwa hivyo unapandishwa daraja sababu ya ile clip. Ndugu yangu, si lazima leo uwe mashuhuri, yatosha Mungu akujue, lakini unaweza kuwa mkweli katika kazi unaofanya ambayo ina hatari ndani yake na ina manufaa ndani yake. Wewe ukawa ni mkweli kwenye kazi yako na ukaleta manufaa kwa jamii, ya kumfundisha mtu, ya kumfurahisha mtu na mengineo mengi ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maliza, ila nataka niwape fikra tatu. Fikra ya kwanza, ukitaka kupost chochote na uko simu yako mkononi, jiulize unachotaka kukipost. Je, hili ninalolifanya sahihi, hiki nitakachokukiweka saa hizi kinamridhisha Allah? Jambo la kwanza. Je, kinanufaisha watu? Je, kitanifurahisha mimi nikikiona hiki kwenye mizani ya mema yangu au mizani yangu kesho yaumul qiyama? Fikra ya pili, usiseme mimi siwezi kuathiri. Falkalima tayyiba, neno zuri, hujui neno hili litamfikia nani. Kwenye chumba chako umepost, kimeathiri watu dunia nzima. Na ikiwa nia yako ni njema, Mungu neno lako atalifikisha kila mahali ili wewe upate ajr na thawabu. Na fikra ya mwisho, jalia na wewe uwe na mchango kupitia social media. Sikwambii toka vijana, kaeni ndani ya social media, lakini ujue kuwa unakuwa mmoja katika wale wanaochangia kubomoa dini yako, maadili yako, Uislamu wako, au unakuwa ni mmoja katika wale wanaojenga dini, maadili na mengine yote. Na yote mawili yana gharama zake na yana natija yake. Ukiwa uko upande wa kulia, Mwenyezi Mungu atashukuru matendo yako na atakuweka pamoja na watu wema, na ikiwa uko upande wa kushoto wa ufisadi na uharibifu bila ya kujali, kinachokusubiri ni moto wa Jahannam. Hivyo ingieni na risala, shirikini kwa jambo hili, lakini kwa kima. Kuwepo wenu ndani ni muhimu sana bila ya kutoka, lakini kuwe na tofauti. Jaalia nembo yako kwenye hilo ni kuwa ana la uridu faqatun ushahid, nipo kwa social media wala sipo kwa sababu ya kutazama peke yake, bali nipo kwa sababu ya kuathiri. Mungu anijalie mimi na nyinyi na vijana tuwe ni wenye kuathiri, tulete mabadiliko ya social media kwenye mujtamaa wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo kidogo naona imeleta mtihani, lakini swali linaweza likaibuka katika maisha ya vijana wengi, ya mambo mengi katika social media na yameshaganda kule, sawa? Wamejiposti wakiwa vichwa wazi, kina dada, wanaume walikuwa wakifanya mambo yao na mengine mengi. Sasa wanatubia, kipi kinachofaa waende wakafanye? Manake kuna wengine wanaweza wakashusha, wengine vimeshapita na vitu kama hivi.
Tayib, daiman Muislamu lazima aelewe jambo moja. Aliyetuumba sisi ni Allah. Kama vile yeye Allah ndiye anayetohisabu sisi kwa madhambi tunayoyafanya, na Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutusamehe. Hakuna yoyote mwingine anayeweza kutusamehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala daiman atakuwa ukweli wako.
Kama wewe ni mkweli kwenye kurudi kwako kwa Allah, ukajitahidi yale mabaya uliyoyapost kuweza kufuta kiasi ulichoweza, basi na yale mengine usiyoyaweza, kama wewe ni mkweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo bado njia ya toba ipo wazi. Wale dada zetu wote, kaka zetu wote ambao wahisi hapo mwanzo waliposti vitu vibaya, kile mnachoweza kukifuta futeni, msichokiweza Mwenyezi Mungu atawasamehe, sababu ameangalia nyoyo zenu na amewaona kuwa nyinyi ni wa kweli kwenye hilo. Mwisho, vijana hufanya haya yote mara nyingi kutafuta umashuhuri. Taka Mungu akujue. Hamna faida ya kujulikaniwa na wanadamu kwa mabaya. Taka ujulikaniwe kwa mazuri. Sio sharti. Kuna watu watakuwa mstari wa mbele kwenda janna, na wallahi hakuna anayewajua. Allah amewatambua, na Allah inatosha, hata kama wanadamu wote hawakujui. Na wacha wakujue wote, mamilioni ya duniani, ukijitokeza tu wewe dunia nzima inakujua. Lakini inakujua vipi kama Mungu hakutambui? Jahannam.
Shukrani sana, asante sana Abawa, shukrani sana, asante sana. Allah kuhifadhi, akupatie umri mrefu wenye istiqama katika kuendesha gurudumu hili la da'wa. Hivi sasa imeshawadia wakati wa sala ya magharibi kwa majira ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutachukua break fupi kwa ajili ya kuswali salatul maghrib, lakini ningeomba watu wetu wa protocol waweze kuongoza meza kuu moja kwa moja warudi katika VIP room kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo ya sala, lakini na wengine ambao tutakwenda kuelekezwa sehemu gani za kuswali kwa kina mama na kina baba pia zipo, sehemu za kuchukua udhu zipo. Alafu tutakapotoka kuswali tuhakikishe tunarudi katika kile kiti ulichokaa.